Serikali ya Ethiopia Alhamis imekosoa matamshi mkuu wa WHO Tedros kwamba si la kiuadilifu kwamba mzozo unaoendelea Tigray ndio janga kubwa zaidi duniani. Tedros alisema awali kwamba pengine ulimwengu umezembea katika kuutatua kutokana na rangi ya watu wa Tigray, kwa mujibu wa shirika la habari la AP. Msemaji wa waziri mkuu wa Ethiopia Billene Seyoum amewaambia wanahabari kwamba matamshi ya Tedros hayafai kutolewa na kiongozi wa hadhi yake. Seyoum amesema kwamba Tedros ambaye mwenyewe ni kutoka Tigray anafaa kujiuzulu katika wadhifa wake iwapo ataendelea kutoa matamshi kama hayo. Amesema hayo siku moja baada ya Tedros kupitia ujumbe uliojawa na hisia nyingi mbele ya wanahabari kusema kwamba watu milioni 6 wa Tigray wamekuwa kama mateka kwa miezi 21 tangu mzozo huo ulipoanza kati ya vikosi vya TPLF na serikali kuu.